Movie inaanza na binti mmoja anayejulikana kwa jina la Ishimori Uka. Na huyu binti alikuwa anasoma shuleni na alikuwa anapata wakati mgumu sana kupata marafiki huko shuleni. Sasa siku moja baada ya Yuka kurudi nyumbani, akawa anajiuliza kwamba shule gani atachagua aende, yani high school sasa baada ya kumaliza sekondari. Sasa akiwa njiani na anawaza sana kuhusu shule gani ambayo ataenda kusoma high school, akawa amekutana na msichana mmoja ambaye anaenda kwa jina la Remi. Remi amekuwa ni mkorofi sana na amekuwa akimuonea mno binti yetu, na hapo akawa anamcheka kwa shule ile ambayo yeye ameichagua kwa ajili ya kwenda kusoma high school. Lakini kusema kweli, hata vile Yuka alikuwa hana cha kuongea, akawa amekaa zake tu kimya pale, hana habari, hataki kabisa ukorofi na mtu yani. Lakini muda mfupi baadaye, akati Yuka amekaa pale chini akiendelea kupata maumivu ya roho kulingana na ukorofi aliofanyiwa, akawa ametokea kijana mmoja hivi ambaye anaitwa Miura Kai. Huyu jamaa alikuwa ni handsome sana, alikuwa na nywele zake hivi amezipiga bleach mwenyewe nini. Na huyu mshikaji kila siku alikuwa anatembea na chupa ya juisi ya limao. Akawa amesimama mbele ya Yuka pale na kumbembeleza bembeleza pale, kumuonyesha kwamba hiyo sio issue. Sasa akati anaendelea kuongea pale, Yuka akawa amesema anavyoonewa na wenzake na wanavyomcheka kuhusu shule na nini na vitu kama hivyo. Lakini Kai akamwambia, sikiliza wewe, usijali, twende ukasome high school ambayo mimi nitasoma, na ukienda kusoma huko mimi nitakuprotect. Kusema kweli Yuka akawa amefurahi na kuona kwamba afadhali nimepata mtu wa kunisaidia maishani mwangu. Sasa Yuka akawa ameamua kuapply ile shule, na muda mfupi baadaye akawa amepata majibu kwamba amekuwa accepted, na sasa anakwenda kujiunga shule moja ambako Bwana Kai na yeye anakwenda kusoma huko. Na siku ya kwanza anaenda shuleni, akawa anapiga zake pedeli na baiskeli yake akienda shuleni bwana, akiwa na furaha kweli kweli. Sasa Bwana Kai alipofika pale shuleni, alikuwa ndio center ya attention pale shuleni. Watoto wazuri wakawa wanamwangalia yeye tu pale shuleni. Sasa kwa sababu ile Kai kuwa popular pale, vijana wengi wakawa wanamuonea wivu na wengine wakawa wanataka kumzingua. Sasa wakiwa wanakuja kumzingua, alikuwa anatoa ile chupa yake yenye maji ya limao na kuwamwagia bwana. Lakini kwa bahati mbaya siku ile Yuka alikuwa anapita karibu na wale ambao walikuwa wanamkorofisha pale, akawa amemwagiwa yale maji ya limao na kuchafua nguo zake. Lakini Bwana Kai alishangaa sana kumuona Yuka akiwa pale shuleni, kwa sababu hakutegemea kwamba ubinti angekuja naye kujiunga kwenye hii shule kama ambavyo alikuwa ameongea naye siku ile. Anyways, baadaye tunamuona Yuka akiwa darasani na sasa anajaribu kutengeneza marafiki wapya sasa shuleni, kwamba hii shule ni mpya ambayo hajawahi kuisoma, so hana marafiki wowote. Lakini furaha aliyokuwa nayo ilikuwa sio ndefu sana, kwa sababu Remi yule ambaye alikuwa akimuonea nyakati zote, kumbe na yeye bwana alikuwa amejiunga na shule hiyo hiyo ya sekondari. Na akati anatembea kwenye korido za shule, wakawa wamekutana uso kwa sura bwana, na Remi akaanza kumuonea upya, yani kumkorofisha na kumtukana na mambo kama hayo yani. Na Remi alimuita Yuka kwamba yeye ni jiwe. Kwa nini jiwe? Kwa sababu hata umfanyeje Yuka amekuwa harudishi wala hajibizani, yeye anakaa zake kimya tu. Ndio maana akawa wanamuita jiwe. Na kwa siku kadhaa akiwa pale shuleni, Yuka maisha yake yalikuwa magumu sana. Madaftari yake yakawa yanatupwa, anaonewa, na pia Yuka alikuwa hana habari ya kugombana na yeye, yani kurudishiana sijui ile kwamba okay, I will fight back. Sasa Bwana Kai baada ya kuona mambo anayoyapitia Yuka, siku moja akaamua kumfuata na kumwambia kwamba Yuka, kwa nini unakubali kuwa dhaifu? Kwa nini unakubali kuonewa? Kwa nini hutaki kujisimamia? Na kwa nini unawachukulia poa hawa ambao wanakukorofisha nyakati zote? Kama wewe hauwezi kujitetea na kugombana nao, tafadhali basi omba hata msaada kwa watu ambao wanaweza kukutetea na kukusaidia. Lakini sio kwamba Yuka alikuwa hataki kuomba msaada, ni kwamba alikuwa hataki mambo yake binafsi kuyaweka kwa watu wengine. Yani vitu vinavyomuhusu yeye aanze kuwaletea ninyi. Yeye alikuwa hataki, alikuwa ni independent. Yani yuko tayari kupokea lawama, kukorofishwa, kufanyiwa chochote, lakini asiwaingize watu wengine kwenye ishu zake. Na baada ya hapo Yuka akageuka na kuondoka bwana. Siku inayofuata Yuka akakutana tena pamoja na Remi, Remi akiwa na marafiki zake, wakawa wamemkona sehemu kwenye maeneo yale ya shule yao pale. Sasa akati wamemkuta pale, Remi akamwambia, aya, leo utaninunulia chakula. Lakini Yuka hakumjibu chochote kama kawaida yake.
Akakaa kimya kama jiwe ambavyo wanamuita jiwe. Sasa kile kitendo kikiwa kimemkera Remi. Remi akawa amemsukuma Yuka na kuanguka chini bwana. Na kile kitendo cha Yuka kuanguka mpaka chini kikaa kimeonwa na wanafunzi wengine, na miongoni mwao alikuwepo kijana Kai. Sasa Kai akatoka alipokuwa amesimama na marafiki zake na kumsogelea Yuka na kumwambia, Yuka, shida ni nini? Basi naomba uniambie, siku ukiwa uko tayari kwa ajili ya kusaidiwa utanifuata na kunipa taarifa. Yuka akiwa anatokwa na machozi pale akasema, sasa basi mwisho umefika, nimeshindwa kuendelea kuvumilia haya mateso ambayo nimeyavumilia kwa muda mrefu sana. Akasema tayari unisaidie. Basi kijana Kai akainuka na kumshika kichwani Yuka na kumwambia, sawa, nipo na wewe mpaka kufa. Akamfuata Remi, akamgeukia pale na kumwambia kwamba wewe ni marufuku, marufuku tena kumgusa Yuka maisha yako yote, otherwise utadili na mimi na cha mtema kuni utakiona. Remi baada ya kusikia yale maneno kutoka kwa Kai akasema, ya nini mimi? Akageuka na kusepa na marafiki zake. Na kuanzia hapo sasa Yuka amekuwa akiishi maisha mazuri kweli kweli. Hakuna mtu anayemkorofisha, ana furaha tena na hana wasiwasi kwamba kuna mtu atakuja kumchokoza hata siku moja. Na sasa hivi amepata marafiki wengine watatu ambao wamekuwa marafiki zake wa karibu, na pia hawa ni marafiki wa bwana Kai pia. Alikuwepo Ayumi Endo, Santoru Seto na Tomoya Takarine. Oya, haya majina ka. Siku moja mchana wakiwa darasani, bwana Kai alionekana akiwa amelala yeye. Sasa Yuka alikuwa anapiga story soga na marafiki zake. Sasa marafiki zake wakamwambia, ni kitu gani kilichokufanya uchague shule yetu na ukaamua kuja kusoma hapa pamoja na sisi? Sasa Yuka akaanza kusema kwamba shule niliyokuwa nasoma ya sekondari kulikuwa kuna wanafunzi wengi walikuwa wananionea. Walikuwa wananionea sana na nilikuwa sina mtu yeyote wa kunisaidia, na kwa sababu hiyo nilikuwa sioni hata umuhimu wa kuja shuleni, kwa sababu hata nikienda shuleni nilikuwa ninaonewa kweli kweli na nilikuwa sina marafiki hata kidogo. Na sasa nikaona bora nihame shule, na katika kuhama shule sasa nikaangalia shule ambayo sitaweza kukutana na mwanafunzi yoyote aliyetoka shule niliyotoka mimi, ili asije wakanionea tena. Lakini pia zaidi ya yote nikakutana na mtu bora sana ambaye huyu mtu amebadilisha maisha yangu na amenifanya niishi kwa furaha tena. Lakini muda huo kumbuka, Kai alikuwa amejilaza kwenye benchi lake amelala nini, si unajua mabaki bencha tena. Kumbe anasikia kila kitu ambacho Yuka alikuwa akiongea, na alijua kabisa kwamba Yuka aliyekuwa anamzungumzia pale ni yeye, kwa sababu yeye ndiye amemsaidia pale, si unajua kijana tena. Sasa siku moja mwalimu akawa ameingia darasani na kusema kwamba leo ninabadilisha style ya kukaa. Akawa amerearrange mle ndani. Kai backbencher sasa hivi anakaa mbele kabisa. Lakini kitu cha msingi zaidi kilichotokea ni kwamba Yuka pamoja na Kai wakawa ni majirani, yani wanatazamana kabisa. Na kwa muda ambao wamekaa hapo, bwana Kai akawa amegundua kwamba Yuka ni mwanafunzi smart kweli kweli. Akatangaza darasa zima, wanafunzi wote wajue, jamani sikilizeni, mtu yoyote atakayekuwa rafiki wa Yuka, ninakuhakikishia maksi zako zitapanda, kwa sababu Yuka ana akili kweli kweli. Yani ukitembea na ngedele na wewe unakuwa ngedele. Au vipi? Sasa bwana, kwa sababu ile wanafunzi wengi sana wakawa wanataka kuwa karibu na Yuka na wawe washikaji zake, yani marafiki, ili tu wafanikiwe kwenye masomo. Nani asiyependa kufanikiwa shuleni? Tunapenda vitonga. Lakini Yuka alikuwa na furaha sana kwa sababu bwana Kai kila wakati alikuwepo pale kwa ajili ya kumsaidia, na kwa yote ambayo Kai amemfanyia ilimfanya kabisa Yuka awe ni mtu mwenye furaha sana pale shuleni. Na wanafunzi wenzake wakawa wanamchekelea, wanamtabasamia, yani unajua wakawa wanamuona kama ni mtu wa maana kwao. Sasa baada ya kuona attention ambayo Kai ameitengeneza kwa Yuka, rafiki yao yule Tomoya akawa ameanza kuhisi kwamba Kai atakuwa na feelings na Yuka. Lakini wakati wanaongea Kai akagoma kuadmit kwamba ni kweli ana feelings na nani, na Yuka bwana. Na kwa nini Kai aliamua kukataa? Kwa sababu kuachana na roho nzuri aliyokuwa nayo Kai, Kai alikuwa na siri moja nzito sana ndani yake ambayo alikuwa hataki watu wajue, na ndio maana alikuwa ana abstain, alikuwa hataki hata kuwa na demu yani kwa sababu hiyo. Sasa siku moja Kai akaamua kumalika Yuka pamoja na marafiki zao waende kwenye mgawa mmoja hivi kwenye cafe, wakae pale Kwa sababu Jumatatu ijayo wanaanza mitihani bwana. Na wakawa wamekaa pale na kumweka kati nani Yuka bwana, wakimuuliza hey Yuka, nini tuambie possible questions za Jumatatu zitakuwa ni zipi? Mnakumbuka jamani eh? Sasa wakati wanaendelea pale, kuna msichana mmoja akawa ametokea, anaitwa Selina, na akawa amekuja na marafiki zake wawili pale. Na kumbe bwana Selina hapo awali alikuwa ni girlfriend wa bwana Kai, sasa hivi ni ex girlfriend wa Kai. Hata kama walikuwa wameachana, lakini Selina na Kai bado walikuwa wana ushikaji, yani wanaongea. Lakini mmoja wa marafiki zake na Selina akatoka na kumfuata Yuka na kumwambia kwamba wewe mchawi malaya, huna hadhi ya kukaa karibu na bwana Kai. Lakini Selina ambaye ndo ex hajaongea chochote. Zaidi ya yote Selina akawa amemind bwana. Akawa amemind rafiki yake, akachukua maji na kumwagia na kumwambia hebu acha upuuzi wewe. Akamfuata Yuka na kumwomba msamaha bwana. Huyu ex sijaiona ex kama huyu, huyu wa kuchonga huyu. Sasa bwana we, siku moja wakiwa shuleni, kwenye balcony hivi karibu na rooftop kabisa, Selina alikuwa na marafiki zake wale wawili. Marafiki zake wakawa wamemind kwa kile kitendo kilichotokea jana yake, wakawa wamemkona na kumwambia kwamba haya, tuombe msamaha kwa kile ulichokifanya. Lakini Selina akagoma. Mmoja wa marafiki zake akasogea na kutaka kumtia kofi Selina, lakini bahati nzuri Yuka akawa naye ametokea eneo la tukio bwana, na kumwambia yule rafiki yake hebu acha bwana. Lakini pia Kai na yeye akawa ametokea na kuwakataza wale na kuambia hebu acheni ujinga bwana. Wale wakageuka na kuamua kuondoka sasa. Sasa Yuka baada ya kumuona Kai na Selina wanaongea, akawa amegundua kwamba Selina na Kai wana connection kubwa sana, na inawezekana bado wanapendana hata kama waliachana, mapenzi yako pale. Na wivu ukawa umemwingia kusema kweli, na kujiona kwamba yeye asingeweza kustand mbele ya Selina kwa sababu Selina alikuwa ni mrembo kweli kweli. Akaona kabisa kama yeye atahitaji kumpenda bwana Kai basi amekwisha, kwa sababu Selina ni mzuri kweli kweli, na yeye hata afanyeje urembo wa Selina hauwezi akaufikia. Sasa siku moja Yuka akawa ana chat, anapiga story pamoja na Selina pamoja na Ayumi rafiki yake yule. Sasa katika mazungumzo yao Yuka akawa amejua kwamba Selina na Kai mara ya kwanza kabisa walionana wakiwa middle school. Akamhadisia story yake pale walivyokutana yeye na Kai. Akasema mimi na Kai tulikutana middle school, na huko middle school mimi nilikuwa ninaonewa kweli kweli na wanafunzi, na inaonekana alipitia mambo magumu kuliko hata Yuka mwenyewe aliyokuwa anayapitia kipindi kile kutoka kwa Remi na wanafunzi wengine waliokuwa wanamuonea. Na mtu pekee aliyokuja kumuokoa alikuwa ni bwana Kai. Kai akawa amemsaidia kweli kweli. Na tangia kipindi hicho hakuna mtu ambaye ameshawahi kumuonea tena Selina, na kwa sababu hiyo wakajikuta wamependana na wameingia kwenye mahusiano. Lakini baada ya muda fulani hivi Selina akaona hapana, inabidi na mimi niwe independent na nianze kujitegemea, niachane na haya mahusiano, nione nifanye mwenyewe, wasije wakaona kwamba nipo na jamaa kwa sababu tu ya hiki na hiki na kile. Na ndio maana Selina na Kai wakawa wameachana. Na Selina kama amemwambia Yuka kwamba Yuka, mimi na Kai hatuna feelings zozote kati yetu na hatuna mahusiano na hayawezi kutokea kwa sasa. Licha ya kupewa yale maelezo na Selina mwenyewe, lakini Yuka akawa ana wasiwasi na hana imani kabisa kwamba hawa wawili watakuwa wameachana kweli kweli, na akaamua kuanza kumpotezea bwana Kai, akawa anamuignore kweli kweli. Lakini siku moja wakawa wamekutana kwenye festival. Kai akawa amemkona Yuka pale na kumuuliza Yuka, kwa nini umekuwa ukinipotezea kila siku? Kila nikikutafuta unanikimbia. Kama kawaida yake, Yuka akaamua kuwa jiwe tena na kutokuongea chochote. Lakini hilo jambo halikumzuia bwana Kai bwana. Akanyoosha mikono yake na kuivuta mikono ya bibie na kuishikilia. Akaanza kumwambia kwamba Yuka, hata kama una act kama jiwe, lakini wewe machoni mwangu ni kama dhahabu au tanzanite au almasi. Na Yuka alivyosikia yale maneno, chozi likaanza kumdondoka bwana, kwa sababu Kai amekuwa akimcomfort kila siku. Yaani akiwa yupo kwenye huzuni, Kai ndo anatokea na kumsaidia. Na Kai alivyoona Yuka analia, akainua mkono wake na kumfuta machozi bwana. Na hapo sasa Yuka akawa amerealize kwamba ana mapenzi ya dhati na bwana Kai bwana. Lakini zaidi ya yote Yuka alikuwa ajui kwamba bwana Kai alikuwa anaishi double life. Yaani alikuwa ana siri nzito sana. Na hapo tunajua kwamba kulingana na maisha yake bwana Kai kumbe anafanya kazi kwenye baa kama bartender, lakini pia anaishi peke yake. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu anaishi peke yake, inabidi afanye kazi kweli kweli, aende shuleni ili kuweza kuendesha maisha yake.
Siku moja kwa sababu ya kazi ambazo alikuwa akifanya bila kupumzika, bwana Kai akawa ameumwa kweli kweli. Kwa sababu ya ugonjwa wake, Kai hakuonekana shuleni kwa siku kadhaa. Yuka akawa amepata wasiwasi sana. Siku moja akaamua kwenda kumtembelea, akachukua baiskeli yake na kuichalaza mpaka nyumbani kwa Kai bwana. Na alipofika kwenye apartment ya Kai, akagundua kwamba Kai anaumwa kweli kweli. Na muda huu ambayo Yuka ameingia ndani, ugonjwa ulikuwa umemkamata kweli kweli jamaa. Jamaa akawa amezimia na kumwangukia Yuka, akawa amemlalia hivi kama anataka kumwaga mayonnaise, lakini ile alikuwa amezimia. Vijana wa ovyo. Sasa bwana Yuka akaamua kumsaidia Kai, akaanza kumjali pale. Akamtengenezea msosi, yani akawa oya, sijui nikuelezeje, lakini binti alikuwa anajua kukea. Baadaye wakati wamekaa pamoja, akawa amemuuliza, vipi wazazi wako wako wapi? Akamwambia wazazi wangu wako nje ya nchi, hawapo hapa hata kidogo. Sasa siku kadhaa baadaye Kai akawa amepona safi kabisa, akawa amerudi shuleni, na kama kawaida yake mzee wa watoto, yani watoto walikuwa wanamkubali vibaya mno. Ile anaingia shuleni tu akapokelewa na watoto kibao. Yuka kuona vile na kuona jamaa alivyokuwa popular, kusema kweli ilikuwa inamuumiza na wivu ukawa unamuingia, na akawa akijiangalia yeye anaona kabisa kwamba hawezi kuwashinda wale wasichana wengine. Sasa bwana Kai akiwa na rafiki yake wanazungumza, wanapiga story, rafiki yake akamwambia kwamba oya mwanangu, unakwenda kumpoteza Yuka kwa sababu Yuka anavyokuona ukiwa na watoto wengi hivyo, anashindwa kukuvumilia na inakuwa ni ngumu kweli kweli. Jamaa baada ya kuona vile akachukua kitabu notebook yake na kuiandika pale na kuchola chola vipepeo nini, akimwambia kwamba ni kiasi gani anampenda Yuka, na akamwambia kwamba nitaenda na wewe kokote kule ambako utakuwa unaenda Yuka. Lakini kusema kweli yale maneno hayakumconvince Yuka kivile, kwa sababu binti yetu alikuwa bado hana confidence yoyote kuhusu bwana Kai. Kila akimwangalia Kai anaona kabisa hapana, kwa uzuri aliokuwa nao na wale watoto wazuri wanavyomtafuta na kumtaka, sidhani kama mimi nitamuweza. Sasa siku moja akiwa amekaa na rafiki yake Ayumi, Ayumi akamwambia, we Yuka, hebu acha ujinga bwana, hebu funguka mbele ya Kai, mwambie ukweli ni namna gani unampenda, namna gani unajali kuhusu yeye. Kai sio mjinga, atajua namna gani ya kucontrol au mademu wengine. Sasa siku ile akasema poa fresh, akavuta college ya maana yani, na akaamua kumfuata bwana Kai. Akamwambia Kai, sikiliza Kai, mimi nakupenda sana. Kai, hakuna mwanaume kama wewe. Wewe ni mwanaume pekee ambaye unaweza ukanipa furaha ya maisha yangu. Sijawahi kuona mwanaume mwingine kama wewe. Yaani kifupi, binti akapiga ushairi wa maana yani. Alafu sauti yake kanatoka ikiwa na mahaba yani ya ndani yale. Oya, noma sana. Oya, Kai hakuongea pale, alirespondi kwa kumuinua binti kichwa chake na kumchum. Akavuta mate pale kama lita 3 hivi. Na kuanzia siku ile sasa Yuka na Kai wakaamua kuyaweka mahusiano yao open, yani yajulikane kwa wanafunzi wote. Wakawa wakitembea wanashikana mikono na nini, yani kila mwanafunzi akawa anajua kwamba Kai ni mpenzi wa Yuka. Lakini licha ya hayo yote, wanafunzi pia walikuwa hawajafurahishwa na mahusiano ya Yuka na Kai, kwa sababu walizani au walijua kwamba Yuka hafai kuwa demu wa Kai. Unajua tena wivu bwana, wivu. Lakini bwana Kai akasema msinitanie nyie wajinga, Yuka ndiye mpenzi wangu na officially Yuka ndio wangu wa milele, sitaki mademu wengine hapa shuleni. Sasa kuanzia pale maisha yao yalikuwa ni mazuri kweli kweli. Walifanya kila kitu pamoja, walifurahi pamoja, mapenzi yao yakawa ni mazito kweli kweli, na wakawa wako karibu na hakuna mtu anayeweza kuivunja ile bondi yao. Lakini haikupita muda mrefu mambo yakabadilika. Siku moja Yuka alifanya makosa bwana, akachukua notebook ya bwana Kai na kuandika ndani yake akimuuliza swali kwamba tafadhali naomba uniambie kuhusu familia yako. Akati Kai anasoma, expression zake za sura zikawa zimebadilika na inaonekana kwamba Kai alikuwa hataki kuzungumza chochote kuhusu familia yake. Akaondoka na kwenda moja kwa moja nyumbani kwake. Na kuanzia siku ile, oya, kila kitu kikawa kimebadilika, kwa sababu Kai alikuwa hataki kujadili mambo ya familia yake kwa mtu yeyote, hata kama ni mpenzi wake wa karibu, hataki kujadili chochote. Na mahusiano yao pale inaonekana yakawa yameharibika kidogo. Kai akaacha hata kuongea na marafiki zake.
Attitude ikawa imebadilika hadi rafiki yao yule Tomoya akawa amejua kwamba kuna kitu hakiko sawa. Sasa akaamua kumfuata Hyuka kumwambia, rafiki yangu, naomba umtafute Kai. Kai anafanya kazi sehemu fulani kwenye baa. Kwa sababu Hyuka alikuwa hajui kwamba Kai anafanya kazi baa pale. Sasa bwana, Hyuka akatoka haraka sana jioni ile na kwenda kwenye ile baa ambako Kai amekuwa akifanya kazi. Akawa amesimama mbele yake hivi pale kwenye kaunta bwana. Sasa bwana Kai alivyomuona Hyuka akawa amemshika mkono na kutoka naye haraka mpaka nje na kumwambia kwamba umekuja kufanya nini hapa? Akaambia, nimekuja kufanya nini wakati wewe ni mpenzi wangu? Kwa nini unanificha kuhusu kazi ambazo unafanya? Kwa nini usiniambie ukweli wakati mimi ni mpenzi wako? Lakini Kai akamwambia kwamba oya, kazi ninayofanya sio kazi ambayo ningetaka wewe uijue, na sio kila kitu lazima ukijue mama. Hii kazi ni kazi ambayo haina heshima, haitakiwi wewe uifahamu hata kidogo. Lakini unaona Kai kwamba akaanza kufeel uncomfortable kwa sababu Hyuka amekuwa akiingilia maisha yake personal sana. Sasa huyo mpuuzi alikuwa anataka mpenzi wa nini? Maana ukiwa mpenzi lazima mpenzi wako ajue chochote unachopitia. Hata kama wewe hujui kufua boxer, lazima mpenzi wako ajue kwamba wewe ni mchafu mpuuzi wewe. Sasa kuuza baa tu brother. Kai akageuka bwana na kuondoka, akamwacha Hyuka pale. Hyuka kama amechanganyikiwa, haelewi. Sasa Christmas Eve ikawa imefika. Na siku ile Hyuka pamoja na marafiki zake ambao wengine ni marafiki wa Kai wakawa wanasherehekea Christmas bila Kai mwenyewe kuwepo pale. Kwa nini? Kwa sababu Kai alikuwa yuko kazini, baa kama kawaida. Siku ile usiku ule ule Kai akiwa pale baa akawa ametoa simu yake na kuanza kuangalia, ameingia social media akaona picha zake yeye na Hyuka. Akaanza kukumbuka maisha mazuri ambayo yeye ameishi na Hyuka. Akasema nadhani Hyuka ni mtu wa muhimu sana kwenye maisha yangu. Jamaa akiwa pale pale baa akageuka na kuanza kukimbia kumtafuta, kumfuata mpenzi wake Hyuka. Bwana we, jamaa amekimbia na kufika pale ambako marafiki zake na mpenzi wake Hyuka yupo. Alishangaa kuwaona marafiki zake peke yake, lakini Hyuka hakuwepo. Na jamaa akaomba msamaha, akasema marafiki zangu naomba mnisamehe sana kwa kufanya siri maisha yangu, lakini pia kwa kuwa treat vibaya kipindi chote ambacho mmegundua na mmekuwa mkiniulizia kuhusu maisha yangu. Akaulizia Hyuka yuko wapi? Wakamwambia Hyuka ameondoka, ameenda ile sehemu ambapo wewe na yeye mlikutana for the first time, wakati mnatongozana. Kai akaazima baiskeli ya rafiki yake Sotoro, akaanza kupiga pedeli bwana. Alipiga pedeli vibaya mno na akawa amefanikiwa kufika eneo la tukio, akamkuta Hyuka akiwa amesimama pale. Binti anahuzunika kweli kweli, na ile wamekutana bila kuongea chochote. Jamaa akachomoa ile notebook na alikuwa amejibu lile swali ambalo Hyuka alimuuliza kuhusu familia yake. Sasa Kai akata anamkabidhi ile notebook, akawa anamwambia Hyuka kwamba mama yangu alifariki nikiwa mtoto mdogo sana. Hapo bwana Hyuka anatokwa machozi kinoma yani. Na ukiona mwanaume analia aisee, ujue kuna jambo. Lakini Kai akaendelea kusema kwamba baba yake alipotea, yani aliamua kuondoka na kumwacha Kai akati Kai yuko middle school, mwaka wake wa mwisho wa sekondari. Akamwambia tangia hapo nimekuwa nikiishi peke yangu na nilikuwa naweka siri kwa sababu nilikuwa ninaogopa kwamba mtu ninayempenda angeniacha kwa sababu ya maisha ambayo ninayaishi na familia yangu. Lakini Hyuka akamwambia Kai, mimi nimekupenda wewe, sijapenda ndugu zako, sijapenda maisha yako. Nimekupenda wewe as a person and I promise you Kai, I love you so much and I will never leave you. Nimeamua kupiga na kimombo hapo kidogo au vipi? Oya, kama mmekifurahia hichi kimombo basi tafadhali like filamu hii. Lakini hapa ndio mwisho wa filamu yetu, ambapo Kai pamoja na Hyuka wakaendelea na mapenzi yao na hawakuachana tena. Oya, kama umefika mpaka hapa mwisho kabisa wa hii filamu, tafadhali subscribe kwenye hii channel. Lakini pia oya, ninawapenda ile kinoma noma noma noma, au vipi?